Kwa majina anaitwa Mchungaji Jonas Kidamali Chatila, katibu wa chama cha wachungaji katika fildi ya ushoroba wa kusini mwa Tanzania iliyoko Mtwara. Sasa ninaomba nimlete kwenu Mchungaji Noah Mrinde Mbwambo pamoja na mke wake. Historia fupi ya Mchungaji Noah Mrinde Mbwambo. Mchungaji huyu alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 1969 katika kijiji cha Njagu, Same, Kilimanjaro, na alipata elimu ya shule ya msingi Njagu, sekondari Ruvu JKT, na akapata mafunzo ya huduma ya kichungaji katika chuo chetu cha Arusha. Alibatizwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 1989 huko Hedaru, Kilimanjaro, na wakati huo amekuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1997 alifunga ndoa na Bibi Joyce Mbalazi Mjema, na Mungu amewabariki kuwa na watoto watatu. Mchungaji Noah Mrinde ameajiriwa mnamo mwaka 2021 na kwa sasa anahudumu katika mtaa wa Newala, na katika huduma yake ya uinjilisti ameongoza mikutano 256 ya hadhara ambayo imechangia watu takriban 710 kubatizwa na kujiunga na kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Historia fupi ya mke wa Mchungaji Noah Mrinde anaitwa Joyce Mbalazi Mjema. Bi Joyce Mbalazi Mjema amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 1976 huko Mamba Miamba, Same, Kilimanjaro, na alibatizwa mwezi wa 3 mwaka 1995 Ilala, Dar es Salaam, na tangu wakati huo amekuwa ni mshiriki mwaminifu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Goha, Mamba Same, na kwa sasa ni mfanyabiashara na ameendelea kuwa msaada mkubwa katika familia ya huduma ya kichungaji kwa Injili. Naomba mpunge mkono na kisha mrudi sehemu yenu ya kukaa. Wakati wanarudi, ninamuomba Mchungaji Baraka Kihoko Hamisi. Na baada ya Baraka, John Msemo, wewe unajiandaa. Mchungaji Mbaraka Kihoko Hamisi amezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 1987 wilayani Same, mkoa wa Kilimanjaro, na alipata elimu ya shule ya msingi katika shule ile ya Uzambara Same, na sekondari akasoma pale Parane, na kidato cha 5 hadi cha 6 akasoma shule inaitwa Coastal High School kule Tanga, na baadaye akaenda kupata shahada ya theolojia katika chuo kikuu cha Bugema na akahitimu mwaka 2017. Alibatizwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2004 na Mchungaji Aaron Ndimangwa huko Mamba Miamba Same, na tangu wakati huo amekuwa ni mshiriki mwaminifu wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Ilipofika tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 2019 alifunga ndoa na Birecho Razaro Kalivuba, na Mungu amewabariki kuwa na watoto wawili. Mchungaji Mbaraka ameajiliwa mnamo mwaka 2019 kama mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na katika huduma yake ameongoza mikutano 17 ya hadhara ya Injili ambayo imechangia watu takriban 370 kubatizwa na kujiunga na kanisa hili.
Historia fupi ya Birecho Lazaro Kalivuba. Birecho amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 1995 katika mkoa wa Kigoma na amebatizwa tarehe 13 mwezi wa 9 2008 na mchungaji Tirumanywa, na amesoma shule ya msingi Nyete Kigoma, sekondari akasoma Ikinford Tanga na chuo cha TIA Dar es Salaam alipohitimu mwaka 2019, na kwa sasa anajihusisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi na ameendelea kuwa msaada katika familia ya huduma ya Injili. Naomba mpunge mkono mtusalimu. Na kuomba John Msemo uweze kuja mbele, na wakati John Msemo akiwa anakuja hapa mbele, ninaomba Adolf uweze kujiandaa. Mchungaji John James Msemo amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 1979 Suji Same, Kilimanjaro. Alipata elimu ya msingi Gonja, sekondari Suji na kuhitimu shahada ya theolojia katika chuo kikuu cha Bugema mwaka 2018 ndipo alipohitimu. Alibatizwa mwaka 2003 katika wilaya ya Same na amekuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa la Waadventista wa Sabato na akafunga ndoa na Bibi Lightness Saidi Mbaji mwaka 2019 na Mungu amewabariki kuwa na watoto wawili. Alianza huduma rasmi ya kichungaji mwaka 2019 na ameendelea kulitumikia kanisa hili kwa uaminifu, na katika huduma yake ya uinjilisti ameongoza mikutano 16 iliyochangia watu 250 kubatizwa na kujiunga na kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Historia fupi ya Bi Lightness Saidi Mbaji, mke wa mchungaji John Msemo. Amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 1990 Same, Kilimanjaro. Alipata elimu ya msingi Ruaha B na sekondari Lwemba kule Kilosa, na akabatizwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nyamvisi, na amekuwa mshiriki mwaminifu katika kanisa hili, na kwa sasa ni mjasiriamali anayejishughulisha na biashara stationari, na ameendelea kuwa msaada mkubwa katika familia ya huduma ya uinjilisti, hususan kwa mchungaji Msemo. Naomba muwapungie watu mkono kisha mrudi sehemu za kukaa. Pastor Adolf Elmon Ruben. Mchungaji Adolf Helmon Ruben amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1987 Buhigwe, Kigoma. Ni mtoto na alipata elimu ya msingi Nyamasovu, sekondari Nyamue, na akapata stashahada katika ualimu chuo cha Kibanga, lakini baadaye akapata shahada ya theolojia katika chuo kikuu cha Bugema mwaka 2017. Alibatizwa tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2005 huko Mnanila, Kigoma, na amekuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na amebahatika kufunga ndoa na Bi Maria William mwaka 2019, na Mungu amewabariki kuwa na watoto wawili. Alianza huduma rasmi ya kichungaji mnamo mwaka 2018 na amehudumu katika maeneo mbalimbali, na kwa sasa ni mchungaji wa mtaa Ndanda. Na katika huduma yake ya uinjilisti ameongoza mikutano 15 iliyochangia watu 266 kubatizwa. Historia fupi ya Bi Mariam William. Bi Maria William amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1997 Mwanza, na alipata elimu ya msingi Nyakato B, sekondari Muhando, na akapata mafunzo ya uuguzi na ukunga katika chuo cha Heri Mission kilichoko pale Kigoma. Na alibatizwa tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2009, na amekuwa mshiriki mwaminifu wa kanisa hili, na kwa sasa anahudumu kama muuguzi katika zahanati ya Tulizo pale Ndanda, Na ameendelea kuwa msaada mkubwa kwa mume wake katika huduma ya Injili na familia ya kichungaji. Naomba mpunge mikono kisha mrudi sehemu zenu za kukaa. Mungu awabariki sana.